E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa ndani ya chaneli yetu. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kipo nchini Uturuki kikijifua na msimu mpya 2023 2024, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe lile la African Super League. Simba Sports Club wanakwenda kushiriki michuano ya ndani kama ligi kuu Tanzania bara, ngao ya jamii na kombe lile la Azam Sports Federation Cup. Simba wamedhamiria kufanya mambo makubwa katika msimu mpya, ndiyo maana mwekezaji Mohamed Dewji sambamba na viongozi wa wekundu wa Msimbazi wameweza kufanya usajili mkubwa ambao kwa upande mwingine kila mtu akiutazama basi wanaona Simba inadhamiria kwenda kufanya kitu kikubwa kama wasajili utalipa. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza kile ambacho kimeweza kujiri siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, kama ni mshabiki wa Simba na unaipenda klabu ya soka ya Simba, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment ka comment, wewe unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Kwa sababu klabu ya soka ya Simba ina mashabiki wengi nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba wanakuambia bado hawajamaliza katika suala la usajili, kwa sababu siku ya leo watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye atakwenda kuvaa jezi ya wekundu wa Msimbazi. Sasa katika pitapita zetu tumeweza kugundua Simba kwa sasa wameweza kukamilisha sajili za wachezaji ambao ni wachezaji 8, ambapo tunashuhudia Simba Sports Club imekamilisha usajili wa winga mshambuliaji Willy Essomba Onana, Kama Ubini pamoja na kumrejesha Luis Jose Miquissone. Lakini Simba imemsajili mshambuliaji Habibu Kyombo. Klabu ya soka ya Simba imeweza kumsajili kiungo Fabrice Ngoma, ambapo kiungo huyu tunaona ni miongoni mwa viungo ambao wanatarajiwa kufanya mambo makubwa akiwa na wekundu wa Msimbazi. Lakini Simba imemsajili mzawa katika eneo la kiungo kwa ajili ya kurithi nafasi ya Jonas Gerard Mkude. Lakini katika eneo la goalkeeping basi klabu ya soka ya Simba imeweza kumsajili. Katika eneo la defending Simba imeweza kumsajili mchezaji David Kameta Duchu akimrejesha. Klabu ya soka ya Simba imeweza kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh na Hussein Kazi. Hussein Kazi ni beki kutokea Geita Gold. Kwa hiyo Simba katika maeneo yote tayari wamesharekebisha, lakini kilichobakia kwa sasa ni eneo moja tu katika eneo la golikipa, ambapo Simba iliachana na golikipa Beno Kakolanya, huku golikipa Aishi Manula akiwa na majeraha na anatarajiwa kurejea dimbani mwezi Oktoba. Kwa hiyo Simba kwa sasa eneo ambalo wanakwenda kumalizia katika swala la usajili ni eneo la goalkeeping, ambapo tunashuhudia Simba tayari siku ya leo wametangaza kwamba wanakwenda kumtambulisha mchezaji mpya katika eneo la golikipa, ambapo utakuwa ni usajili wa mwisho kwa klabu ya soka ya Simba kwa msimu 2023 2024. Sasa siku ya leo Simba wameweza kusema kwamba watamsajili golikipa. Sasa huyu ndio golikipa ambaye anatajwa huenda akatambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo. Tukienda kuanzia golikipa huyu anatokea katika nchi ya Brazili. Ilikuwa ni pendekezo la kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira. Golikipa huyu anafahamika kwa jina la Kaikui Luiz da Santos, ambapo tunaona golikipa huyu amecheza Serie C ya pale nchini Brazil, ambapo tukisema Serie C ni sawasawa na ligi daraja la kwanza hapa nchini Tanzania, kwa sababu tunashuhudia ligi ya Brazil kule ni Serie A, ambapo hapa sawasawa na ligi kuu Tanzania bara. Alafu kuna Serie B, ambapo Serie B hapa nchini Tanzania ni Championship. Kuna Serie C kule Brazil ambao ndipo kipa wa Simba alipokuwa akicheza, basi huku Tanzania ni ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tunashuhudia Simba imeweza kukamilisha usajili wa golikipa huyu ambaye anakwenda kuvaa viatu vya Beno Kakolanya. Golikipa huyu takwimu zinaonyesha kwamba ni golikipa mzuri katika footwork yake, yani kwa maana kwamba ana uwezo wa kucheza mpira kwa kutumia miguu na anajua kufanya saves nyingi na ni mrefu kwa kimo na ni golikipa ambaye kwa upande mwingine ameonyesha kiwango kizuri na kuweza kuvivutia vilabu vingi pale katika bara lile la Amerika ya Kusini. Lakini ndio hivyo, ameweza kushawishika zaidi na ushawishi wa kocha mkuu Robertinho Oliveira. Kwa hiyo golikipa huyu ni swala la muda kuweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia hata CV yake amecheza katika timu ya Brazil chini ya umri wa miaka 20 akiwamo na mastaa kama mchezaji Lucas Paqueta ambaye sasa hivi anacheza West Ham United ya pale nchini England, lakini vile vile amecheza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Richarlison. Richarlison tunamfahamu mchezaji ambaye kwa sasa anakipiga pale Tottenham Hotspur. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye profile yake ni kubwa na alikuwa team captain wa under 20 ambayo ilikuwa na mastaa kama Lucas Paqueta, Richarlison, bila kusahau mchezaji Gabriel Martinelli wa pale katika klabu ya Arsenal. Huyo ndiyo golikipa mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi.